Jazani aje kokote ambako unaponisikiliza, I hope you good kabisa. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi ukiingia kwenye peji za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, story ni moja tu ikimhusisha bidada Amber Rutty. Tunafahamu kwamba Amber Rutty bwana, kuna kipindi aliweza kuliteka soko la Instagram, alitrend sana huyu mwanadada, lakini tukaona akaenda jela akarudi, na this time anaendelea na mbingi zake kama kawaida za muziki na uigizaji pia. Sasa leo siku jana kuna clip ambazo ziliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Amber akilalamika kwa sababu kuna video clip ambayo aliiposti akionekana akilalamika akisema kwamba mume wake ameweza kumpiga, na hatukufahamu chanzo nini sababu ambacho kimesababisha bwana Amber Rutty kuweza kupigwa na mume wake anayefahamika kwa jina la Devil. Sasa hizi mbinga tuliziona na mimi nikaamua kuifuatilia hii habari kwa kina zaidi, kiundani zaidi, ni nini ambacho kinachoendelea. Asubuhi kukicha, Amber Rutty bwana akaweza kutupostia chatting ambazo zilizosababisha yeye kuweza kupata kiadhabu ama kichapo cha mbwa mwizi ama paka mjeuri kutoka kwa mume wake. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba Amber Rutty bwana alikuwa na chat na Enoch Bella, lakini the end of the days mume wake aliweza kugundua kwamba Amber anataka kuchepuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo na inavyosemekana kwamba aliweza kumkanya kwa muda mrefu kidogo na vitu kama hizo. Kwa hiyo brother akaona mbona kama bidada anielewi hivi, ngoja kwanza nimnyooshe ama nimpe adhabu kidogo ili aweze kuelewa, kwa sababu kuna ule msemo unaosema kwamba punda haendi bila viboko. Kwa hiyo hicho ndo kilichomkuta bwana Amber Rutty. Sasa nikaamua nimpigie simu muhusika kabisa, mume halali wa Amber Rutty, yeye ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hii issue. Je, kuna nini ambacho kimetokea ama kuna issue nyingine ama ndo hii ambayo Amber ameweza kutujuza? Huyu hapa Devil kwenye line.
Hello?
Mzee baba,
Yaani,
niambie ndugu yangu.
fresh sana.
Bwana Vida hapa kutoka Bona TV kaka.
Sure. Niambie mzee wangu.
Safi, pande zipi mzee wangu?
Kwa mtu time.
Kaka, nimeona bwana Amber ameposti bwana analalamika sana umemshushia kipigo cha paka mwizi.
Haikuwa cha paka mwizi bwana, ni si niwekeje yani. Ilikuwa kama kumuonya tu.
Okay, nini
Nafikiri bahati mbaya, haikuwa jambo la kukusudia.
sasa nini tatizo sasa kimesababisha mpaka kumetokea mtafaruku huu?
Kuna mtu nilikuwa namkataza mara kadhaa kuzungumza naye, lakini jana bado kwenye mizunguko yangu nilikuta anaongea naye, kwa hiyo ilinipandisha hasira mbaya. Matokeo yake nikapelekea mpaka nikampiga kwa bahati mbaya, lakini kitu cha kawaida, tunafikiri atakuwa sawa.
Okay, inavyosemekana kwamba Enoch Bella ndo amesababisha hivi vitu kutokea kwa sababu aliposti hata chatting ambazo alikuwa na chat na Enoch. So chanzo ndo iko ama kuna sababu nyingine?
Ya mtu ambaye nilimkuta na chat naye na niliwahi kumkataza mara kadhaa ni yule Enoch, sijui Enoch. Ya.
Okay, na kwa muda gani Enoch amekuwa akimsumbua Amber akimtaka kimapenzi?
Wamekuwa wakiongea kwa muda mrefu kidogo kabla hata hatujapata matatizo. Nilikuwa namkataza, nikigundua tu anaendelea kuongea naye namkataza. Tulipotoka pia kuna siku moja nilikuwa anaongea kabisa afu usiku. Nikamwambia hii si nishai kukuzuia, akaniambia ananisumbua si nini. Yaani maneno yake waga ndo haya. Lakini mimi ninachoamini, yani ingekuwa tu ni usumbufu wasingeweza kuwa anaendelea kuchat. Ndio maana jana iliniumiza sana, nilijua alisha kile nilichomwambia na ameacha mara moja kuzungumza naye.
Okay, labda ulipata time ya kuzungumza labda na Enoch Bella na labda ukaongea naye, bwana mimi sipendi jinsi gani unavyomsumbua mke wangu. Ulipata hiyo nafasi ya kuzungumza na Enoch?
Binafsi kiukweli sijawahi kuzungumza naye kuhusiana na hili. Kwa sababu kwanza sina karibu naye, hata mawasiliano naye sina.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ngumu mtu kumcheki, anaweza kukuchukulia jamani ya rushwa nini. Lakini mimi ilibidi nidili na mtu wangu kwa sababu yeye ndo bila yeye kutaka kuchati naye yule asingeweza kumtafuta pengine.
Okay. Labda uliweza kuzungumza na Amber, labda namba yake, labda Enoch aliitoa wapi namba ya Amber Rutty?
Alafu yaani kipindi cha kwanza kabisa zamani alikuwa ananiambia kwamba hao wana project wanataka wafanye.
Okay.
Ya, nilivyomuuliza ni kwa mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa 2019, sio 2020, 2020 kitu kama hicho. Mwanzoni kabisa nilimuuliza, naona unazungumza na Enoch sana, kuna nini? Akaniambia kuna kazi yake anataka tufanye na nini na nini. Kwa kipindi kile sikuchukulia big big issue, nikaona sawa ni kazi. Lakini kati siku zilivyozidi kwenda niliona mazungumzo yanakuwa yani yanaendelea, alafu kazi haifanyiki, sio ni kufanya kazi, sio ni kazi kutoka. Kwa hiyo imekuwa ikiniumiza kwa muda mrefu kidogo.
Pole sana kaka, pole sana ndugu yangu, sababu tunajua Amber sasa hivi ni mkeo halali kabisa wa ndoa na vitu ambavyo vinapotokea huwezi ukavumilia kama mtoto wa kiume.
Ndoa sure, inauma sana bro, inauma sana.
Pole sana kaka bwana.
Hiyo haina noma, chief, shukrani.
Okay, labda kuna sheria zozote ambazo labda unaweza ukazifata kuhusiana na hili ambalo limetokea labda?
Ujue kiukweli mimi sina, niseme labda sina, yani sina utaalamu sana kwenye mambo ya sheria, lakini najaribu kufuatilia namna ambavyo naweza nikachukulia sheria jambo hili, maanake ni jambo ambalo lilikuwa likinitesa kwa muda mrefu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo naangalia namna gani naweza kulifikisha sehemu husika ili lichukuliwe hatua pia.
Sawa sawa, lakini wewe na Amber sasa hivi mko sawa kabisa.
Sio sawa, sio sawa, kwa sababu toka jana usiku aliondoka nyumbani na hajarudi mpaka sasa hivi, nikimpigia PK. Kwa hiyo sio sawa sana, lakini na imani akikaa sawa atarudi.
Haina noma kaka, siku njema bwana, pole kwa yalokusibu ndugu yangu.
Shukrani sana kaka.
Haina noma. So huyo ni alikuwa mume halali kabisa wa ndoa wa bidada Amber Rutty. Kama ulivyomsikia mwenyewe ameweza kufunguka kwamba tatizo ambalo lililosababisha mpaka kupelekea yeye kuweza kumwadhibu mkewe vile ambavyo ulivyoona ama hizo video clip ambazo zinapopita hapo kwenye screen yako ni kuhusiana tu na yeye kujihusisha na mahusiano na mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya kazi kipindi hicho katika kundi la Yamoto Band, anafahamika kwa jina la Enoch Bella. Na Amber Rutty aliweza kutupostia chatting ambazo alikuwa ana chat na huyo Enoch Bella, na hicho ndo kilichosababisha, na kama ulivyomsikia mwenyewe mume halali wa Amber Rutty kwamba amesema kwamba yeye mwanzo alikuwa Amber alimwambia kwamba ana project, yani Amber alikuwa na project na Enoch Bella. Sasa ile project imekwenda imekwenda, mwisho wa siku project bwana imeweza kuzaa mahusiano, na Enoch bwana alikuwa anataka kujipenyeza penyeza katika mapenzi ya watu kwa namna moja ama nyingine, lakini kwamba yamefichuka kwa sababu watu wanasema kwamba mapenzi hayawezi kufichika bwana. Kwa hiyo mambo yameweza kudhihirika na ndugu yetu bwana ameshindwa kuvumilia na ameshindwa kuzi control hasira zake, hatimaye ikapelekea kwamba kumwadhibu bidada Amber Rutty. So hayo ndo yanaendelea, na kama ulivyomsikia nimempigia Enoch simu. Je, na yeye pia ana lipi la kutuambia? Ngoja tumsikilize Enoch huyu hapa kwenye line. Hivi haya yanaendelea kaka, ni kweli? Maana tunaona dada yetu bwana Amber Rutty ameweza kutupostia kwenye ukurasa wa Instagram kusema kwamba wewe ndo umesababisha yeye kuweza kupata kile kichapo. Hello Enoch Bella, Enoch bwana Enoch Bella ameweza kunikimbia kwenye line bwana, baada tu ya kumuuliza kuhusiana na yeye na Amber Rutty kuna nini ambacho kinachoendelea. Kama ulivyomsikia bwana Enoch ameweza kunikatia simu na amekimbia kwenye line. Kwa hiyo bwana, hayo ndio yanayoendelea sasa hivi, ukianzia huko Instagram, Facebook mpaka Twitter. Ni Amber Rutty tu ameweza kutrendi kwa sababu ameonekana kwamba ameposti clip ambazo akiwa analia, akiwa na damu, anaonekana kama mume wake amemuonea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea sasa hivi bwana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube. Lakini pia nakusihi tu mwanangu, usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi kila siku kutokea hapa hapa. Lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Ukitaka story nyingi sana, kutaka updates nyingi kuhusiana na habari, michezo na burudani, usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MSC ni Tevida Mswahili kule Instagram inajulikana hivyo. Kuniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali.